Moja ya mwigizaji ambaye alifanya vizuri kweli kweli miaka nyuma katika tasnia ya uigizaji nchini Tanzania ni King Majuto. Huyu ni mzee ambaye alifanya vyema kweli kweli hasa katika eneo la filamu za ucheshi ama uchekeshaji. Na leo Best TV tumemkumbuka mzee huyu, na katika video hii tutakwenda kuangaza historia yake japo kwa ufupi tu na sababu ambayo ilipelekea mzee King Majuto kupoteza maisha. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Bila kupoteza muda, wacha tuweze kumwangaza mzee huyu. Mzee King Majuto, jina lake kamili anaitwa Amri Athuman. Sehemu walipozaliwa ni Tanga mnamo Agasti 1 ya mwaka wa 1948 na alifariki mnamo mwaka wa 2018, ilikuwa ni Agasti 8 akiwa na umri wa miaka 70. Mzee King Majuto aliweza kudumu katika tasnia ya uigizaji nchini Tanzania kwa miaka 40. Alikuwa akiwafurahisha na kuwachekesha watu kwa miaka 40. Hivyo ni moja ya mchekeshaji nguli na mkongwe zaidi nchini Tanzania. Ndio maana akaitwa jina la King Majuto. Mzee King Majuto mnamo Januari ya mwaka wa 2018, kabla hajafariki dunia, King Majuto aliumwa tezi dume, ambapo alikwenda kufanyiwa upasuaji wa tezi dume katika hospitali ya Tumaini jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kidonda cha upasuaji huo kiliendelea kumsumbua mara kadha wa kadha. Hivyo serikali ya nchi ya Tanzania iliamua kumpeleka India mnamo Mei 4 kwa matibabu zaidi katika hospitali ya Apollo New Delhi nchini India, na baadaye alirejea nchini Tanzania Juni 23 ya mwaka wa 2018, na moja kwa moja alipelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya uangalizi kabla ya kuruhusiwa, kisha kurudishwa tena hospitalini mara baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi Julai 31, ambapo alilazwa katika hospitali ya Muhimbili hadi alipofariki dunia mnamo tarehe 8 Agosti ya mwaka wa 2018. Hivyo kitu ambacho kiliweza kumua Mzee King Majuto ni upasuaji ambao alifanyiwa katika tezi dume. Alipofariki Mzee King Majuto, wakati huo aliacha watoto 10, wajukuu 19 na mjane. Hivyo King Majuto alifariki mnamo Agasti 8 mwaka wa 2018 akiwa na umri wa miaka 70, na alifariki akiwa katika hospitali ya Muhimbili National Hospital Dar es Salaam. Yapi maoni yako mtazamaji? Je, unamkumbuka King Majuto kwa filamu gani? Andika hapo katika sehemu ya comment.